Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Bado tupo na sakata la Harmonize kuhusiana na swala la kununua views vitu kama vile. Kalima Story yeye kwa upande wake ameamua kumtetea Harmonize na kumpinga Mange Kimambi, kwa maana yake wanabishana. Mange Kimambi anasema kwamba Harmonize ananunua views na ameweza kununua kuanzia kwenye ngoma yake ya Sanda Kalawe, lakini Kalima Story yeye kulingana na ujumbe ambao wa Mange Kimambi aliuandika, yeye Kalima Story ameweza kumpinga na kumwambia kwamba hakuna kitu kama hicho cha kuweza kununua views, hicho kitu hakipo. Kwa maana yake leo Mange kabishiwa na mdogo wake ambaye ni Kalima Story. Mange Kimambi aliandika ujumbe kwamba Harmonize, hebu acha huu ujinga wa kununua views, sasa unamdanganya nani? Maanake views ambao amewapata Killy 1.3 millions kwa jana kipindi kile anamposti, alafu Hamisa akiwa na views 500,000, alafu namba 2 Hamisa, alafu Killy akiwa namba 10 on trending. Hiyo ndio imesababisha Mange Kimambi akamind sana, akasema kwamba amenunua views vitu kama vile, akasema kwamba acha kujaibisha kwa sababu unashusha credit yako ya muziki wako, unaonekana mtu mshamba, mtu ambaye hujui kitu chochote. Anasema kwamba wewe unajaribu kushindana na Alikiba ili umshushe, lakini hamtaweza. Alikiba anaweza akaquit muziki hata ndani ya mwaka mmoja, lakini akirudi bado mashabiki zake watakuwa wanamhitaji, wanamshabikia vitu kama vile. Kwa hiyo wewe unanunua views kuaminisha kwamba ni msanii mkubwa, alafu mwisho wa siku unakuja unaishia ufiki sehemu yoyote, inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo bora ukaacha muziki wenyewe ndio kaongea na sio wewe kununua views kujaibisha. Sasa baada ya kusema hivyo, Mange Kimambi yeye alikuja akachukua ujumbe wa mwanadada Kalima Story. Alikuja akachukua ujumbe wa Mange Kimambi na kuwa ameposti na kuja kusema kwamba hili swala la views hamna haja ya kumlaumu Harmonize. Alafu moja kucheka sana akasema kwanza YouTube ukitumia robot hawaruhusu na akaunti yako inafutwa. Kwamba kwanza YouTube ukitumia robot hawakuruhusu na akaunti yako itafutwa mara moja. Anachotumia Harmonize ni michezo tu ya sponsored huko YouTube kwenye mainchi makubwa makubwa. Alafu asema kwamba alafu wamemfundisha wenyewe, maana so ilikuwa michezo yao ya Wasafi, wameamua anasema huko na kavuruga Kalima Story. Ila anachokisema kwamba yeye nanili Harmonize anachokifanya ni mchezo, hanunui, hatumii marobot kwa sababu ukitumia marobot YouTube anafuta akaunti yako. Anachotumia ni mchezo ya sponsored huko YouTube kwenye mainchi makubwa makubwa, alafu ni wamemfundisha wenyewe kuwa anafanya hivyo hiyo mchezo ya kuweza kusponsor muziki wake kufika mbali zaidi, unaona. Kwa hiyo asema kwamba lakini swala la kununua views halipo, kwa amempinga mwanadada Mange Kimambi kwamba hilo swala la kununua views halipo, ila anachokifanya Harmonize yeye anafanya sponsored kwenye mainchi makubwa makubwa, ngoma yake inakuwa inafuatiliwa sana. Kalima Story kidogo kwa sababu naye pia ana account ya YouTube, ana channel yake huko, kwa hiyo kuna details zingine anazijua kuhusiana na mambo kama haya, lakini nahisi ipo sahihi alichokiandika mwanadada Kalima Story. Huyu anasema kwamba kila mtu analalamikia kununuliwa views, lakini hakuna hata mmoja aliyetoa ushahidi au kuonyesha kuwa kwa ufasaha tu ni jinsi gani views wananunuliwa. Anasema kwamba mara useme kaweka sponsored, mara useme tena walimfundisha wenyewe. Sasa nini tukuelewe? Unasema kwamba hakuna siku hamu ukafanya kitu ukamponda, ni kumtetea tu, afanye baya au zuri, wewe ni kazi yako ni kumsifia. Kwa hiyo usijifanye una ushauri au unasema kitu, maana hakuna chochote waweza mpondea Harmonize, hata akinye nje ya nyumba. Ukweli Harmonize kanunua views sio fake. Nasema kwamba ukweli Hamo ananunua views sio fake views, ni halali ila sio sahihi. Analipia makampuni, analipa makampuni ina view video fulani kwa spidi, hasa anajidanganya mwenyewe. So YouTube haiwezi kuwafuta kozi, sio views fake, ila madhara yake utayaona. Mfano sasa Baikoko na Attitude, nyimbo Attitude One Day ilikuwa na 3 millions views. Hebu kacheki sasa hivi ipi imemzidi mwenzake. Kwa maana yake kwa kipindi kile aliweza kununua views, video yake ikatembea sana. Sio kwamba ni views fake, ni halali, sema tu ndo hivyo, anatumia makampuni, analipa pesa aweze kuview vitu kama vile. Wanasema kwamba mwambie huyo awe anaongelea na makosa ya Harmonize, sio kila siku anamsifia. Wanasema kwamba da, ulichoandika ndo nilikuwa na kiwaza, ila Mwacheni bana, ujumbe ushamfikia. Unasema kwamba achana naye, analipa, unafikiri anamtetea bure, usipoteze nguvu zako kubishana na Kalima Story, yeye anapata pesa. Unasema kwamba hizo nyimbo hazijapishana mwezi, YouTube wamezoea tu kuandika hivyo. Ni kweli Baikoko ilitoka ya kwanza, na kingine siongelei ipi ilitokea, ilitoka, naongelea hiyo attitude ilivunja rekodi ya uongo 60 milioni ndani ya siku moja, na kuna wakati ilikuwa inalingana na Baikoko kwa views, so inaonyesha kabisa nyimbo ya kawaida sana kuliko Baikoko. Nenda kaangalie sasa hivi imeshazidiwa mbali. Wanasema kwamba ndo marobot yao, nyimbo aiache tu iende, ili apate kujipima hasa uwezo wake, sio kujitekenya alafu unaanza kucheka. Nasema kwamba sasa si walisema kwamba ukinunua views YouTube wanazitoa zile fake, mbona hazishuki sasa? Au kuna virusi vipya vya kung'ang'ania views? Wasema kwamba kwanza Mange Kimambi inamhusu nini? Si yupo Marekani, ya TZ inamhusu nini? Atuachie sisi wasanii wetu, yeye endelee kusikiliza kina Beyonce. Wasema kwamba ninachompenda Harmonize, tukiamka kesho Kili atakuwa na views milioni 4. Wanasema kwamba huo ni ushamba wa hali ya juu sana anaofanya. Wanasema kwamba yani leo umeongea point sana Kalima Story, nimekuelewa. Wanasema kwamba huyu naye kaishiwa hoja. Wanasema kwamba wamemfundisha alafu naona wao siku hizi wamechoka. Wanasema kwamba tupe ushahidi dada, Kimbaumbau Mange, acha kulopoka tu na kuongea kwamba kanunua views, kanunua views wakati hata hujua wananuaje hao views. Huyu anasema kwamba huyu shukuru anasema nini? Anasema we kali Mastori wanamfundisha wenyewe, ulikuwepo kipindi wanamfundisha kununua views. Sasa kama nilikuwa nikimpenda huyu Mange Kimambi, lakini nimegundua kumbe ni hamnazo kabisa, roho mbaya tu, kumbe ndio maana hanenepi. Please achana na Konde Boy, inatosha, tumesha kuchoka. Unasema kwamba I think it's time to hustle your lane. Hujawahi msupport Harmonize, please leave him alone, tena kaa mbali na life yake, we Mange Kimambi. Huyu anasema kwamba ingekuwa ni Diamond Platnumz na mngepiga kelele kama wajinga, lakini juu ni Harmonize ndio mnajua kusema akanunua views. Mimi ushangaa na Watanzania, yani nyinyi umebehave ni kama hamjasoma kitu. Harmonize amefanya ni kupromote ngoma kwenda kwa nchi zote. Kitu hata kina DJ Khaled wanafanya. Ukiona movie YouTube ni pause then inaletwa nyimbo ngoma, ukipenda una watch au una skip, it's choice, unaletwa kama matangazo. Niko UK na hii ngoma ya Kili imekuja kwa TV mara tatu nikiwatch movie. Harmonize hajanunua views, wameweka ngoma kwa advertisement na sio yeye peke yake, hadi kina CBT, Bright Official ngoma yao ya Bata ni ya one month but imeletwa kwa TV hadi nimechoka nikinunua views, hata la haiwezi lala kwa channel. Du, kaandika mambo mengi, lakini kaeleweka kwamba Harmonize hajanunua views, anachokifanya ni amefanya kama vile ameitangaza ngoma yake. Kwa hiyo ameweka kwenye matangazo, mtu akiwa na watch kitu fulani anashangaa ngoma yake. Na pia uona maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.